Naam, na Wakenya hawakuchelewa kutoka kauli zao kuhusu hatua ya Rais Uhuru Kenyatta kupunguza bei ya unga. Mtazamaji, tuangazie maoni yao na pia kumbuka kwamba tutapata taarifa hiyo baadaye. Tukisonga mbele, mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji ameonya wanasiasa kutomhusisha na siasa zao hasa katika kesi ya Arror na Kimwarer. Akizungumza asubuhi katika kipindi chetu cha AM Live, Haji alisema kwamba kulingana na kesi iliyoko kotini, jina la naibu rais halipo katika faili. Hata hivyo, Haji amesisitiza kauli yake hiyo haipaswi kuchukuliwa kama namna ya kupendelea upande wowote wa kesi hiyo.
As far as I'm concerned and where I'm sitting, there's no evidence that has been brought against him. There might be assumptions that he was somehow involved in it. But as we stand today and as the file is in court, I have not seen his name anywhere. And that doesn't mean I'm siding with anybody. I'm just being factual and just saying what is. My statements should not be used for political purposes. It does not mean in any way that any individuals who are suspected or who have been accused of being involved in corruption, by saying that an individual is or is not corrupt. And I want to make it very clear that it should not be used for that purpose. And if individuals have been accused of being involved in corruption in any way, they should be able to face the public and say and explain their positions instead of using statements.